Karibu katika YouTube channel yangu. Kama ni mgeni katika channel hii, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushika alama ya kengele iliyoandikwa subscribe. Leo nafundisha mada nyingine, mada ya kitunguu swaumu na tiba zake. Kama ni mgeni, karibu katika akaunti ya Cute Flora, akaunti ya tiba asilia na mambo mbalimbali yanayohusu maisha na afya. Leo naelezea, leo mbele yenu mnaona nimekuja na vitunguu swaumu kama mnavyoona. Mfano wake kitunguu swaumu ni hichi hapa. Hichi ni kitunguu swaumu, nimekitolea tu mfano ambacho nimekichukua, nimekimenya tayari. Kitunguu hicho swaumu tunatumia katika kutibu magonjwa mbalimbali. Kuna baadhi wanaweza wakaniuliza kitunguu hicho swaumu kinatibu magonjwa gani? Kwa leo nitaelezea kwa ufupi na magonjwa machache, ila video inayokuja itakuwa na mwendelezo wa video hii ya kwanza. Kwa hiyo basi, vitunguu swaumu vinatibu magonjwa yafuatayo. Kwanza kabisa, wadada zetu wale wenye wanaopenda urembo, kitunguu swaumu ni kizuri, ni kizuri, ni kizuri sana katika kufanya steaming nywele zetu na katika wale wanaopata miwasho katika ngozi pia inasaidia sana. Je, katika steaming unatumiaje kitunguu swaumu? Unachotakiwa kufanya ni kuchukua kitunguu swaumu, kukiponda ponda kidogo. Kama una maji yako kidogo unachanganya, unachukua unapaka kwenye nywele zako, unatafuta kitu cha plastic, unafunika kofia zile, itasababisha nywele zako ziwe laini. Yaani kama mnavyoelewa steaming inavyosaidia. Pia kitunguu swaumu kinasaidia sana kwa wale wenye matatizo ya nguvu za kiume. Kitunguu swaumu kina vitamin ambayo inasaidia kufanya mishipa ipanuke na damu iweze kutiririka kila sehemu ya mwili wako. Hivyo basi katika uume wa mwanamme kuna ile mishipa ambayo inaonekana. Ile mishipa ipo kwa maana yake madhubuti. Ipo kwa ajili ya kufanya mwanamme aweze kusimamisha muda wote akiwa anahitaji tendo. Kwa hiyo ile damu ikiwa inatiririka kule chini inasaidia zile hamsha hamsha za kufanya uume ufanye nini? Usimame kwa muda ambao wewe umependekeza usimame. Pia kitunguu swaumu kinasaidia katika magonjwa mengine. Katika baadhi ya saratani, kitunguu swaumu kinatuliza, hakiponyi kabisa, ila kinatuliza yale maumivu ambayo mgonjwa wako anayapata. Ila kama huna, ukitumia vitu asilia vitakusaidia wewe kuepukana na magonjwa mbalimbali ambayo naendelea kuyataja. Pia kitunguu swaumu kinasaidia sana kwa wale watu ambao wanaharisha. Mfano ukiwa unaharisha, ukitumia kitunguu swaumu kinasaidia sana kukata lile tatizo la kuharisha. Unaweza isikate, lakini inaweza pia ikapungua. Lakini kabla hujatumia kitunguu swaumu, naomba nikushauri kwanza, kamuone daktari ujue tatizo lako ni nini. Una tatizo la kuharisha kawaida au kuna tatizo lingine ambalo liko katika tumbo lako. Kwa hiyo ukitumia kitunguu swaumu unakuwa unatumia na tiba pia za hospitalini. Pia kitunguu swaumu kinasaidia sana kwa wale wenye matatizo sugu ya UTI. Kama wewe una UTI imekusumbua kwa muda mrefu, hujaona mafanikio ya kupona, basi kitunguu swaumu kinasaidia sana. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua kitunguu swaumu kama nilivyokimenya hivi ambacho unaona kwenye picha, unakatakata vipande vipande, kwa sababu kama unaona shida kumeza, unakuwa unameza na maji. Au unaweza ukachanganya na asali ukala kwa sababu ya ile harufu ili usiweze kutapika. Pia kitunguu swaumu kinasaidia sana kwa wale wenye matatizo ya meno. Jamani, kuna watu ambao wana matatizo ya meno, kila siku wanalia meno meno meno. Kila siku mtu anang'oa meno yanaanguka chini. Kwa hiyo kitunguu swaumu kina zile vitamini ambazo zinafanyisha fizi iwe ngangali, ishikilie jino vizuri na wale wadudu wakimbie katika kinywa chako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unachukua kitunguu swaumu unakuwa unatafuna. Ukitafuna hata kama jino linakuuma, kinakata kabisa yale maumivu ya jino lako ambalo linakuuma. Hivyo basi kitunguu swaumu kinakuwa kinasaidia sana na kinakuwa kinaleta mafanikio mazuri sana katika tiba zako zote. Pia sijakwambia kwamba ukitumia kitunguu swaumu basi usiende hospitali. Unachotakiwa kufanya ni kwenda hospitalini, ni kujua tatizo gani ambalo linakusumbua, kama kweli ni jino au kuna kitu kingine ambacho unakisikia maumivu. Lakini kitunguu swaumu ni kizuri kwa kufanya meno ya kaze na using'oe mara kwa mara. Jamani, kuna ambao wananipigia simu na wananitumia comment na kuuliza kuwa ninajuaje hii inatibu kitu fulani, nilishawahi kuumwa. Jamani, hata ukienda hospitalini mtu ukiwa malaria, ukiumwa, mtu anaumwa kisukari, lakini mtu hajawahi kuumwa, lakini daktari anaweza kukutibia na ukafanya kisukari kikapungua, kikatulia. Pia watu wenye matatizo ya kisukari inasaidia sana wale wenye matatizo ya kisukari, kisukari sio kuisha kabisa, ila kinapoa, yani akiwi vile kama kilivyokuwa kinakushikilia. Tukisema dawa kumaliza kabisa inakuwa haipo, lakini we kama hauna hilo tatizo linakusaidia wewe mwanadamu ili usipate matatizo mbalimbali. Kama zamani watu walikuwa hawapati magonjwa mbalimbali, walikuwa wanapata ni wachache, kwa sababu walikuwa wanatumia vitu asilia. Pia kitunguu swaumu kinasaidia wale wenye matatizo ya miguu. Kuna watu wana matatizo ya miguu, jamani, watu wanaumwa miguu vibaya sana. Mtu anaumwa miguu anakosa kujua anaumwa mguu, anaumwa mgongo, anataka vitu vya kuchulia. Lakini kwa ushauri wangu kitunguu saumu ni kizuri sana kwa ajili ya kuchua eneo ambalo unasikia maumivu. Mfano, unasikia maumivu kwenye mguu, usichue katika kichwa, chua kwenye mguu. Ukisikia maumivu kwenye kichwa, kichwa kinakuuma, paka kwenye kichwa, usipake kwenye mguu. Kwa hiyo unapaka kwenye mguu wako, unatafuta mafuta nazi kidogo, unachanganya na kile kitunguu swaumu, unatafuta mtu ambaye ataweza kukuchua vizuri, anakuchua, utaona jinsi, utaona ile misuli inavyoachia, maana kile kitunguu swaumu kitapenya kwa haraka kwenye eneo lako, kwenye eneo la tukio, na kwenda kufanya ile misuli i refresh. Kwa hiyo ikisha refresh itakusaidia wewe yale maumivu kufanya nini? Yale maumivu kupungua na kuisha kabisa. Kwa hiyo basi hivyo kitunguu swaumu ni tiba ambayo inasaidia magonjwa mengi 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 mengi. Kuna wale ambao wana matatizo ya amoeba. Amoeba ni mdudu fulani ambao anakuwa tumboni, ni anauma sana. Kuna watu baadhi humu watakuwa wameshaugua na wanamjua huyo mdudu. Jamani, amoeba ni tumbo ambalo linakuwa linauma vibaya sana. Lakini kama lile tumbo, unaenda hospitali, unatumia dawa za hospitali, na huku pia ukitumia dawa za asili ili kuweza kufanya urecover kwa haraka, yani urudishe afya yako kwa upesi na kwa haraka sana. Pia kama una matatizo ya kichwa kinakuuma, kichwa kinagonga sana, maeneo ya pembeni pembeni humu sijui ya macho, chukua kitunguu saumu chako, kitwange vizuri, afu paka eneo ambalo linagonga. Kwa hiyo basi, katika video zangu zote ambazo nafundisha tiba asilia na afya na kila kitu, jamani, sijashauri mtu asiende hospitali. Kabla hujanifuata kunipigia simu, kwanza anza hospitalini ujue unaumwa tatizo gani, alafu ndo uanze kutumia tiba asilia. Pia kama una dozi, sijakwambia uache dozi, tumia dozi zako, hakikisha unajua kitu gani unachoumwa, alafu dozi usiache, huku unaendelea na dozi, huku unafanya tiba zako asilia. Hatutaki mtu aseme kuwa aje lengo letu ni kupona. Lengo letu sio mtu asipone, lengo letu ni kupona. Kwa hiyo kama utapona kwa njia ya hospitalini, kama utapona kwa njia ya mitishamba, yote ni heri. Kila mtu anataka afya yake iwe nzuri na kuendelea na kazi zake za kila siku. Kwa hiyo jamani, msisahau kusubscribe kwenye channel hii, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare. Nawapenda sana, na tutaonana na video inayokuja ambayo nitazungumzia habari za macho na magonjwa mengine mbalimbali.